Mtazamaji wa Nashon TV, habari vipi, mambo ni vipi? Mimi naitwa Nashon underscore TZ pale Instagram, Facebook, X pia napatikana kwa majina hayo hayo Nashon underscore TZ. Na siku ya leo bana nimekuletea habari kubwa kuhusiana na derby ya Kariakoo ambayo tunajua kesho ndo Simba na Yanga wanaenda kumenyana, ambapo Simba atakuwa mwenyeji wa mchezo huo na Yanga akiwa mgeni kwenye mchezo huo. Kwa hiyo bana, leo tulikuwa tukizungumza na makocha wote wawili kwenye press conference, kwa sababu tunajua kuna muda husika ambao ulipangwa kwa ajili ya kufanya press na hawa makocha wote mawili, na kilichokuja kuonekana ni makocha wote wanahitaji pointi tatu, na kuna vitu ambavyo makocha wamevizungumza kao kama walimu na wao kama ndo wenye dhamana ya michezo hiyo katika kuhakikisha kwamba timu fulani inatoka na ubingwa au timu yake na mtu fulani inatoka na ubingwa. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumeangazia mengi ambayo tumeyasikia kutoka kwa makocha wetu hawa wawili Gamondi na Fadlu, ambapo Fadlu atakuwa mwenyeji katika mchezo huo, na mengi yamezungumzwa na ni kubwa tu ni kwamba Fadlu yeye kauli yake ambayo ameitoa ni kwamba pamoja na kwamba mchezo huu utakutanisha timu hizo mbili na kupoteza mchezo huo sio kupoteza ubingwa. Kwa hiyo hiyo kauli kidogo imezua taharuki katika mitandao ya kijamii kwamba watu wanaamini kwamba Fadlu anajiamini nini mpaka kuongea hivyo. Ni upende tu kuweka wazi mtazamaji kwamba hicho alichokiongea Fadlu kiko sahihi, kwa sababu mechi ndo kwanza, hiyo mechi itakuwa ni mechi ya ngapi? Itakuwa ni mechi ya 6 kwa Simba na ni mechi ya 5 kwa Young Africa, kwamba kwa hiyo akipoteza naamini kwamba still bado ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuja kurudi katika mchezo huo, ingawa amesema anauhitaji zaidi huo mchezo kwa sababu tayari amedondosha alama 2 mbele ya Coastal Union, ambapo mpinzani wake yeye Yanga hajapoteza mchezo wowote mpaka sasa, amecheza michezo 4 na akienda kukutana na Simba utakuwa ni mchezo wake wa 5. Kwa hiyo kauli ya Fadlu Davids imekaa namna hiyo kwamba hata kama ikitokea akapoteza mchezo huo, mashabiki wasikate tamaa katika kuhakikisha wanaenda kuisupport timu yao. Kwa hiyo bana, ilikuwa ni hayo katika kusikia ni nini ambacho kimezungumzwa. Tutakuletea soon alichokisema Gamondi katika press hiyo. Endelea kusalia hapa Nashon TV, kusubscribe, like na kucomment. Pia usisahau kutufollow mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter na TikTok kama Nashon underscore TZ.